Bwana, kwenye mitandao ya kijamii Sarafina, kumekuwa kuna story ya Diamond, Alikiba, zile battle zimerudi ilivyokuwa hapo awali ya Mapati Mfululu, yes, bwana mdogo Quavo.
Mhm. Mapati Mfululu plus Bwana Mdogo Quavo.
So imekuwa ni battle fulani ambayo iko na discussion kubwa sana kwenye social media, right?
Eh? Which is ndo kitu tunachokitaka. Kichangamshe.
Changamshe, si ndio?
Yeah.
Lakini katika timbuli timbuli hili namuona Rayvanny, namuona Harmonize ambao yes.
Mm. Unamfahamu Jimmy Chansa? Jimmy Chansa kuna siku aliandika, si kawaida kwa Harmonize kukaa kimya katikati ya vurugu kama hizi. Lazima kuna kitu kinakuja. Ni msanii pia, kumbuka.
Yes, sasa unajua lakini unaona Harmonize amekaa kimya, Rayvanny amekaa kimya.
Mhm. Mhm.
Unajiuliza ni kwa nini hawa watu wamekaa kimya?
Kwa Rayvanny naweza nikaelewa, ila sio kwa Harmonize.
Kwa nini kwa Rayvanny unaweza ukaelewa?
Sio mambo yake.
Yaani sio mambo yake, lakini tambua kwamba hapa katikati Rayvanny naye amekuwa na drama nyingi sana.
Unajua sasa ukiangalia drama za Rayvanny, level zake zinaishia kwa Harmonize.
Why this time?
Ila huwa battle na Diamond, Alikiba, come on, be serious. Ila Harmonize ndo anaendaga na mtu yeyote.
Mimi kwa upande wangu, mtazamo wangu Sarafina, kwa uelewa wangu, lakini
Mm. Mhm.
naona kama vile maturity kama inazidi kuongezeka kwenye muziki. And why? Ukiniambia why, naweza nikasema kwamba hawa wawili wana position nzuri sana.
Mhm. Mhm.
Achana na Diamond na Alikiba, sawa?
Mm.
Wana position nzuri sana. Nafikiri ilikuwa ni swala la kujua tu unajiposition wapi na kwenye hiko ambacho unajiposition unapata faida gani.
Ya, nafikiri uko sawa.
Battle ya Harmonize, battle ya Diamond na Alikiba haimnufaishi chochote Harmonize, haimnufaishi chochote Rayvanny kwangu mimi, sawa?
Mhm. Mhm.
Ila battle ya Diamond na Harmonize inamnufaisha Harmonize.
Okay. Wait. Unajaribu kusema kwamba Harmonize ameshindwa kuingia katikati kwa sababu hakuna ambacho kita No, najaribu kukuelewa.
Hakuna impact kwake, yani anufaiki na chochote.
Wait, twende taratibu. Ameshindwa kuingia katikati ya hili battle kwamba kupick side, au ameshindwa kuingia na yeye kufanya ya kwake?
By enemies anufaiki na chochote kwenye hii battle. Mimi kwa upande wangu, yani nitakuwa tu clear.
I'm not sure.
Anufaiki na chochote kwa sababu hata mimi kwa upande wangu, hata anachokifanya Diamond na Alikiba hakina impact yote kwenye muziki wa Bongo Flava.
Mhm.
Hakina kwangu mimi.
Well, mi nafikiri kipo. Nafikiri kipo kwa maana ya upande wa mashabiki.
People are talking about competition ilikuwa imeondoka na nini na nini, si ndio?
Mhm.
But hawa wawili tayari ni ma legend. Unajua wana miaka, kila mmoja na miaka zaidi ya 10 kwenye industry.
Mhm.
Umeelewa?
Okay, you have a point.
Alikiba na miaka 20, Diamond anaenda mwaka 10 na kama sio mwaka 14 huu sasa hivi anaenda, si ndio?
Mhm.
Au 15, umeelewa? Walisha battle to that climax. Yaani walibattle katika level kubwa.
So is that bad what they are doing?
Walibattle Tanzania, wakatoka nje wakaenda kubattle pia.
Mhm. Mhm.
Yaani kwamba wewe upo nominated MTV, mimi sipo. Si upo nominated kwenye tuzo gani? Tupo pamoja na kupiga. Umeelewa?
Kiukweli Ricky.
Wawili hawa walibattle kwa asilimia kubwa sana, na battle yao pale ilikuwa na impact kubwa kwa muziki wa Bongo Flava.
Mhm. So sasa hivi unaona kama hamna.
Sasa hivi haina impact kwa sababu they have nothing to show us cha ziada. Umeelewa?
Mhm.
Yaani sasa hivi mimi ningeona battle ingekuwa ya msingi zaidi kama battle ingeenda mbele.
Mhm.
Umeelewa? Kwa sababu niambie kitu gani ambacho Diamond anaweza kukifanya sasa hivi kuonesha watu kwamba mimi ni bora? Aishaonesha ubora wake kwa Tanzania.
To me I think it's very okay kwa wanachokifanya.
Okay, watuambie kwamba harakati za mbele zimeshindikana.
Mhm.
Yaani wanachokifanya sasa hivi,
Hazijashindikana. We are talking about Diamond ambaye Nigeria ameshika namba 1 na video yake.
listen, hujanielewa maana yangu, si ndio?
Huh? Mhm.
Ninachomaanisha mimi ni kwamba wanachokifanya wawili hawa kwa muziki wa Bongo Flava hakina impact, yani hakina impact kwamba tunanufaika kwa Bongo Flava.
Mhm. Wait, unataka wafanyaje? Yaani wafanye bila kutupiana hivyo vijembe au wafanyaje?
Yaani kwa level yao, listen, kwa level yao hawa wawili, kwa level yao battle walishafanya.
Mhm.
Yaani ingekuwa haijawahi kutokea battle ingekuwa sawa.
Mm.
Walishafanya battle ya loko, unajua battle ya loko wakafanya mpaka nani mkali si walifanya Alikiba na Diamond.
Mhm. Mhm. Okay.
And watu wakapick side, timu Alikiba ikajulikana, timu Diamond ikajulikana.
Mhm.
Wamebattle Tanzania kwenye matuzo kwenye nini wakakalishana. Umeelewa?
Mhm.
Wakatoka hapo wakabattle East Africa.
Mhm.
Wakabattle Africa kwa ujumla.
Can I talk?
Wamemaliza kubattle Africa, wakaenda kubattle nje ya Africa, na maanisha kwenye matuzo ya MTV, MTV EMA na nini, wamebattle huko.
Mhm. Mhm.
Kwamba wewe uko nominated, mimi nimechukua tuzo na unayo, mimi ninayo. Mimi nimechukua mbili kwa wakati mmoja.
Mhm.
Wewe unazo mbili? Hana. Umeelewa?
Can I talk at least?
Yeah, sure.
To me naona it's very okay wanachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu unajua hapo katikati kabla Diamond hajasema Kuja na mvua sijui ya kukaa number one on trending sijui na vitu kama hivyo. Kulikuwa hamna hizi amsha amsha. Jana Alikiba alikuwa na party, ni Jumatatu.
Yeah.
Niliona watu wanasema huyu mzee vipi? Party Jumatatu. Unajua hiyo ina maana gani? Ni kwamba tayari Alikiba ameshatoka kwenye ule ustadhi sasa, ule tushamzoea Alikiba anaachia ngoma, anakaa mwaka mzima yuko kimya. Ameachia ngoma moja tu akiwa na uhakika na mashabiki zake.
Yeah.
Sasa hivi aishajua mashabiki zake na wao wanataka amsha amsha. Yaani sio tu kwamba yeye kwa sababu amempa hiyo room ya kwamba wewe utafanya chochote unachofanya unavyojisikia. Yaani sisi hata kama ukitupa ngoma moja tu ukakaa kimya mwaka mzima, we okay with that. No, haijawa hivyo tena. Yaani we just want them to lead the way kwamba wanaonyesha okay, let's say unaweza ukasema wame give up kwenda kupigana na hiyo game ya nje ya Tanzania na nini, lakini at least through them tunaona mwezi wa 7 ni mwezi fulani hivi ambao umekuja kuchangamsha game.
Sawa, Sarafina, mimi nimesema hivi, wanachokifanya Tanzania ni kweli kwa ndani it's okay. Lakini hiki wanachokifanya kwa ndani kingekuwa na impact zaidi kibongo flavor kama ingefanywa na Marioo Jay Melody.
Sijui. Ngoja nikwambie kitu, Ricky.
Namaliza kidogo, kwa nini nasema hivyo? Marioo Jay Melody. Kwa sababu hizi battle zinavyoendelea hapa ndani zinatengeneza impact hata kwa nje. Kwamba hawa kina nani ya kutoka Tanzania? Mbona wana battle sana watoto? Umeelewa?
Watoto.
Yani watu sasa kutoka nje sasa. Umeelewa? Mataifa au Kenya wapi si Nigeria wapi huko. Kwamba Tanzania ukienda kuna rivals bwana. Kuna rivals pale ukienda sasa hivi. Hey, sio Diamond na Alikiba tena hapo. Mfano kama kwa mbele kwa Nigeria wanasema kwamba sasa hivi kuna Rema baba, kuna CK, kuna nani? New generation imetengenezwa ambayo inaleta uthamani na kuleta discussion kwa watu. Lakini kwa Bongo Flava kilichofanyika, tumechukua yale yale sema ni wale wale ambao wamefanya vitu vikubwa, tunawarudisha tena in which ndo ninachomaanisha.
Hatujawachukua, wenyewe ndo wamejichukua.
Yaani kwamba wao wanajirudisha tena kwenye competition tena ya ndani, sio kwamba competition yao imepiga step.
Ngoja nikwambie kitu, Ricky.
Nikupe mfano, Simba na Yanga walikuwa na battle ndani. Walikuwa na battle ndani kwa miaka kadhaa, wana battle miaka yote na battle ndani, si ndio? Simba ikaanza kupata impact sana kwa miaka 5 mfululizo. Sawa, inacheza club bingwa, inacheza wapi? Yanga hawajacheza.
Okay.
Yanga sasa hivi anaingia Yanga kombe la shirikisho amefika mpaka finali.
You have a point, you have a point.
You see now, wanabato kwa sababu, namaanisha kwamba wanabato kwa sababu mmoja alikuwa hajafika ile stage ambayo mwingine kafika.
Huko utaniacha sasa.
Kwa hiyo wanaenda kutengeneza kwamba hata nchi za nje ziko aware kwamba kuna Yanga imefika nusu finali, noma sana hii. Kwa nusu finali ya Afrika sio poa. Lakini Simba sisi tumefika klabu bingwa. Tumefika nafasi kubwa kwenye klabu bingwa, tumefanya hivi, tunacheza sio kombe la FA, kombe gani tunacheza, unajua zile. Namaanisha kwamba katika competition kuna development ambayo ipo, kwamba nyinyi mna battle siku zote ndani, lakini mna battle nje.
Nataka nije hapo hapo kwako.
Sasa hawa niambie, leo niambie Diamond unasema ameshika trending namba na Nigeria namba 1, sawa?
Nigeria.
Nani ambaye ipo kwenye nini pale?
Kwa nini?
Kwenye charts za YouTube. Kwa current tunaosema trending namba 1. Nani ambaye ameachia ngoma Giant wa Nigeria? Nani?
Yaani
Nani ambaye ameachia project mpya kutoka Nigeria? Giant.
Burna Boy. Burna Boy ana ngoma na 21 Savage.
Okay. Ipo kwenye nini unajua?
But ipo kwenye nini nini?
Hiyo ngoma.
Ipo kwenye nini kwa maana gani?
Yaani haipo kwenye albamu yake?
Haipo hiyo, yani hata wiki haina.
Ameachia lini? Ameachia lini? Haina.
Haina hata wiki.
Okay, sawa. Niona Mange Kimambi alichokiandika, sio kama ulikisoma. Sawa? Kwamba wenzetu hata ukiangalia ukienda kwenye YouTube ya Wizkid.
Kwamba YouTube kwao sio issue sana.
Yaani and huo ndio ukweli, hatuwezi kuupinga.
So
Hata mfano kila kitu kina thamani yake.
ngoja nikwambie Ricky, mimi niko kwa Diamond na Alikiba. Unajua ukianza kutufananisha, yani utakosea ukianza kufananisha Nigeria na Tanzania.
Ndio maana mimi sio kwamba nafananisha Nigeria na Tanzania, nafahamu impact ambayo Nigeria wameipiga kwenye muziki wao, lakini msinipe point kwamba eti battle ya Alikiba na Diamond ndio imepelekea sijui Diamond kushika trend pale Nigeria.
Yes, na mimi niko huku. Sijui kama ndaongea ahead of time, lakini I have to say it. Unafahamu kwamba Alikiba sasa hivi ana collab za kimataifa.
Zipi?
Hazijatoka.
Zipi hazijatoka kila siku matuambia?
Sasa ndo tunaenda taratibu.
Yaani msiniambie wewe unasema una collab, mfano kama Diamond ana miaka mingapi anasema ana collab na Rihanna au Lil Wayne?
Yaani trust me, nachoenda kuongea kita make sense. Sasa hivi unaona Alikiba anaanza kama kuleta hizo bato bato na Diamond kwa sababu anajua Sasa hivi si umeona ndo amerudi, yani ni kama comeback ya hizo battle battle.
Hazijaanza leo.
Kwa sababu anajua I can battle with him, kwa sababu Diamond yes anasema sasa hivi anaenda kuachia kolabo za kimataifa. He knows exactly kwamba na mimi ninazo. Kwa hiyo yani kama nikianzia hapa huko tuna, yeah, yani Ricky hivyo, yani kubali kataa ndo iko hivyo.
Unajua sasa mnaposemaga kolabo za kimataifa tunafahamu kila mtu sasa kawa nazo kwa hawa wawili, umeelewa? Lakini mimi ninachozungumzia, sikatai ubora wao. Yani you have to understand me.
Unakataa nini?
Sikatai ubora wao.
Me I'm okay with what they are doing.
Sikatai anachokifanya Diamond na Alikiba. Wao wamepambana vita kubwa sana. Wamefanya mambo makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Alafu I don't have to call it battle. Naona kama wanachekesha. Unaona hizo sijui mapati mfululu, sijui bwana Quavo.
Kwangu mimi umeona unavyosema wanachekesha.
Yeah.
Mimi sasa naitem, mimi naitem hivyo, lakini tusichukulie hii means kama vile ina impact.
It's just fun way.
Ukisema wanachekesha it's okay. Ila ukisema battle is business issues, unajua?
No, it's not a battle.
Sasa wewe sasa umekuja upande wangu. Nikiwa namaanisha kwamba watu wanavyoitem hii kama battle, battle inakuwa ina impact fulani hivi kwenye muziki. Mfano tukizungumzia ba Young Killer sio battle na Young Lunya, that's the same generation. Generation Young Killer ameanza kutoka kabla Young Lunya, lakini age unajua zile yani wana namna yao, afu hip hop aina hip hop ni battle, lakini hatujatengeneza rivals kwa sasa kwa muda mrefu sana. Rival ya mwisho ilikuwa ni ya Joh Makini sio na nani na Fid Q ambayo sasa hivi imeisha.
Nimeona Mex Cortez anaye anamdiss Lunya, yeah.
Yes, naye kaingia kati. Yes, umeelewa? Namaanisha kwamba kwa hawa wanaofanya kwamba wana boost kwa ndani, ndani tu hip hop yenyewe imelala. Lakini kwa Bongo Flava huwezi ukasema eti Bongo Flava ilikuwa haijachangamka. Yaani mnawakosea heshima hata madogo. Kwa sababu gani niambie? Ni kwa sababu madogo wameamua kufanya kazi zao bila kuleta kiki. Ndio mnasema haijachangamka.
Kwani hizo ni kiki?
Nikupe mfano, nikupe mfano, nikupe mfano.
Kwani hizo ni kiki? Hizo wanazofanya ni kiki?
No, no, no. Nikupe mfano. Jay Melody amefanya vizuri, ngoma zake zimeenda mpaka wapi? Marioo zimeenda vizuri, imefanya vizuri mpaka wapi? Kwa ndani hapa. Alafu leo unashangaa mtu anasema eti kwamba Bongo Flava ilikuwa imepoa. How comes?
Marioo si ndo kila siku tunamlalamikia hapa aende kimataifa.
Hujanielewa? Kimataifa kweli hawajafika hatua kimataifa. Ninachozungumzia watu wanavyosema kwamba Bongo Flava imelala.
Lakini Ricky, do you understand? Ngoja ngoja ngoja.
Bongo Flava imelala vipi wakati Jay Melody?
Imelala kwa sababu hatuioni ikitoka nje ya kimataifa. Au unaowasema wanafanya vizuri.
Sasa hawa wameitoa kimataifa, yeye hawaifanyi.
Sasa ndo they are coming. Wamekwambia wanarudi.
Yo, my friend.
Ngoja nikwambie Ricky, ukimzungumzia Diamond alikuwa amewekeza nguvu zake nyingi sana kwenye biashara yake nyingine ya media. Ukimzungumzia Alikiba, Alikiba yani alikuwa hamna mtu wa kusema eti ana compete naye, yani hivi wewe umeachia mimi nimeachia, naye alikuwa busy na mambo yake kama kawaida. Ngoma moja mbili tatu chali, naye anatulia ndo anarudi tena. Me I just love this wanachokifanya.
Mimi hii battle
It's not a battle. It's not a battle. Battle haiko hivyo.
wanachokifanya wao, sawa. Kwangu mimi nitaishia kusema kwamba hakina faida kwa soko la ndani katika ukuaji wa Bongo Flava. Hakina faida.
To me naona kina faida.
Na ukiniambia point kwamba kama za kwenye mitandao Bongo Flava ilikuwa imepoa, imepoa. Do you know Marioo ameachia hit song ngapi?
Sio kwamba Bongo Flava.
Jay Melody amefanya hit song ngapi?
No, sio kwamba Bongo Flava ilikuwa imepoa.
Au drama zilikuwa zimepoa?
Sio drama zilikuwa zimepoa. Unajua kuna tofauti. Kuna tofauti kati ya wewe unafanya kitu unamuwahi fulani. Yaani kwamba mimi nawahi, nataka niwahi sehemu fulani kabla fulani hajafika. Na nataka nifike sehemu fulani. Unaijua hiyo tofauti? Yaani kwamba mimi nataka niwahi kimataifa au mimi nataka kuwahi kimataifa kabla ya fulani. Unaijua hiyo kitu? Na hakuna mtu anayeelewa muziki akasema Bongo Flava imepoa. We talking about Bongo Flava ambayo imemtoa msanii ameenda kufanya hatua yake nje ya nchi. Amerudi na tunaweza tukasema hatua yake ilifanikiwa. Harmonize.
Yeah.
You understand? So kwa namna moja ama nyingine sio kwamba Bongo Flava ilipoa, lakini kusikia yani mtu fulani anataka kufika sehemu fulani kabla ya fulani. You understand that thing? So sisi ambao tunapenda kuona watu wanajituma kumzidi fulani kufanya hivi, kwa sababu ushindani ndio unaleta chachu zaidi.
Lakini trust me, kama Watanzania tunapaswa kuamini kwenye mazao mapya. Na haya ni matokeo ya kutoamini kwenye mazao mapya. Tunabaki kushikilia au kuamini vitu ambavyo pengine vina, yani kama vyenyewe kama vimekata tamaa.
Asa Ricky, what do we supposed to do? Kuwaacha Alikiba na Diamond tuendelee na watu wapya au tu, yani tufanyaje?
No, sio wao, sio kuwaacha. Yani wao wenyewe ndio wanatakiwa wafanye hayo, sio sisi tuelekeze nini cha kufanya. Umeelewa? Nikiwa na maana mfano Nakumbuka kuna kipindi fulani kwa kuna Diamond aliongea vitu kwamba wasanii wa Nigeria mimi mwenyewe unajua wananiomba hela, so unajua zile mambo zile. Kuna vitu vingi sometimes Diamond alikuwa anapiga madongo, umeelewa, wasanii wa Nigeria, umeelewa?
Kwa anze hizo drama na nchi zingine.
Mfano, leo hii unajua kwamba ikitokea drama kati ya Diamond na Wizkid mfano, trust me, yaani itakuwa ni bonge moja la story. Hivi unakumbuka ile issue ya ngoma nini? I know you baby loyal, I be loyal, I promise. Unakumbuka nani Wizkid alicomment kitu eh?
I'm not sure kama nakumbuka hiyo.
Walisema kwamba inafanana SS Lanka, nakosea? Alicheka Wizkid. Na Nigeria wakacheka sana, walicheka, walimcheka sana Diamond. You understand? Ile story ilikuwa ni viral. Lakini kuwa viral kwake ilikuwa na impact kwa Diamond kwa sababu Diamond kwa Wizkid sawa wameshare baadhi ya vitu, lakini Wizkid kwa head kwa Diamond Platnumz.
Ko We know that.
Umeelewa? Yes. Kwa hiyo ilikuwa na impact kwake kwamba Diamond unajua si nani Diamond anafanya kwa makusudi kwamba unajua nikifanya hapa nikiwachokonoa sehemu fulani hapa. Kuna sehemu mimi na kweli ile hadi kwenye blogs za Nigeria waliandika Diamond amemcopy Wizkid, Diamond hivi na hivi, Diamond unajua zile hivi. Zile ilikuwa ni story moja ambayo ni kubwa. That is ina impact kwa Bongo Flava kwa sababu wale watu wa nje wakiwa wanaizungumzia wataizungumzia Bongo Flava.
So unaiona Bongo Flava kwenda nje ya mipaka kwa kutumia njia hiyo.
Watamzungumzia msanii wa Bongo Flava. Yes, namaanisha vipi? Kama tunaamini kwamba huu ushindani ambao unatengenezwa kwa ndani unaweza ukatengenezwa nje na ukawa na faida kwa sababu moja, kipindi kile ulitengenezwa kwa ndani, hawa watu tambua walisha battle, yani battle ilifika kwenye climax kabisa. Umeelewa? Walisha battle way back.
So unaona unachokisema, walisha battle.
Nimalize basi kidogo. Ngoja basi nimalize.
Sasa hivi they don't battling.
Ngoja basi nimalize. Walibattle kwa ndani na kweli battle yao ya ndani ilileta impact kuanzia ndani kwenyewe, kwa sababu muziki by the time tulikuwa tuna icon, umeelewa? Battle yao ilitengeneza amsha amsha kwenye muziki wa Bongo Flava na walishindana ndani, ikaleta impact, wakatoka ndani wakaenda nje kushindana na ikaleta impact. Kwamba leo unamwona Alikiba kwenye MTV EMA, kesho unamwona Diamond Platnumz.
So kwa
Diamond anatamba kwamba sikiliza wewe, mimi nimeandikwa Billboard, wewe hujaandikwa. Mimi nimeandikwa wapi? Nimeenda kwenye People tuzo gani? Nimeenda sijui nini Afrima nimeshinda. Wao wameshinda 2, nimeshinda 5. You understand? Yaani kwamba wana battle kwa walibattle ndani wakatoka kubattle ndani wakaenda nje. Sasa hivi wametoka tena, wametoka nje, wamekuja kubattle tena ndani.
So turudi kwa RAYVANNY na Harmonize. Turudi kwa RAYVANNY na Harmonize.
RAYVANNY na Harmonize kwangu mimi nasema kwamba wamejua direction nzuri ya kufanya mambo yao. Yaani ingekuwa ni ajabu kumwona leo RAYVANNY ana comment chochote juu ya wale wawili. You understand? Ingekuwa ni aibu. Sawa? Sio aibu tu. Isingekuwa na faida kwao.
Okay.
Kwamba eti Harmonize naye anatia comment kwenye issue ya Alikiba na Diamond.
I'm not sure kama he will stay that silent till the end.
Ni kama vile eti Yanga na Simba wanagombana, Azam akaingilia.
Yeah, usitolee mfano wa timu sasa.
Afu a pick side. No, a pick side.
Usitolee mfano wa timu tu.
Team na rivals ndo manake ndo hiyo.
Kwa sababu unajua
Team kwani mara ngapi unaona we Blanca unafuatilia kwenye mpira wale nani wale nani wale Twitter wale Mtibwa. Simba inacheza na Mtibwa wa Twitter na Twitter zao jinsi ambavyo zinakuwaga tweet zao.
wa Twitter.
Simba na Yanga wanacheza. Wao wana comment kwa Simba, wana comment kwa Yanga. Hao wadau mbona kama wanapelekea moto wanafanya. Ni timu hiyo kubwa Tanzania. You understand? Lakini Azam yuko kwenye peak pale, yuko nyuma pale anaangalia hivi Simba na Yanga. Leo hii Simba na Yanga kiingia kwenye rivals, yaani Azam afike aanze kuongea upande huu. Itakuwa sasa, unajua zile. Lakini nachomaanisha kwa Harmonize na RAYVANNY wamejua position zao na nahisi na naona kwamba wanajua nini wana demand kwa upande wao wao. Wao bado they want to go, yaani wale kuingilia ni kama kujitia tu aibu kwa sababu au kuingilia katika ile battle, kwa sababu wale wanaoingilia battle yao washafanya vitu vingi ambavyo kati ya hao wawili hakuna aliyefika hata nusu.
Lakini wait, lakini kwa Harmonize huoni kama ni strange kidogo kutoa neno lolote kwa sababu
Ndio ujue sasa kwamba yeye, yani ngoja nikwambie. Haya.
are you sure ameona kweli?
Unatoa ngoja, ngoja. Unatoa neno, si ndio? Unatoa neno, una wimbo ambao umeuachia.
Harmonize.
Inamaanisha vipi? Wenzako wameachia ngoma Julai, si ndio? Ndio na battle. Wewe unatoa neno, umeachia wimbo.
Zinakuja according to him.
Sasa you understand? Maana yangu ni kwamba kila kitu kifanye kwa faida. Diamond alianza drama baada ya kujua kwamba na kazi yangu mkononi nitakiwa nifanyaje.
Niachie.
Kwa hiyo yeye akienda kuingilia kati anaenda kucheza kwenye mchezo wa watu. Yaani mchezo ambao yeye hakuuchora.
No, you have to know.
Listen. Diamond alikuwa nasema Julai nitashika namba 1, si ndio? Trend. Julai.
Ni mpango wa Diamond kwamba Julai ashike namba 1. Baada ya Diamond kusema hivyo, Alikiba akatokea na wengine pia wametokea wameandika vya kwao, si ndio? Hawa watu walikuwa na product tayari na pengine they planned to release July. Je, leo hii Harmonize aseme hivyo, je, alikuwa kwenye mpango wa kuachia ngoma Julai?
Lakini let me tell you one thing. Harmonize ana project zake nyingi sana ambazo zinakuja, ambazo tayari kazisema, ambazo ni kubwa, yani sio project peke yake. Tunazungumzia kazi kama na Mavado. Mavado ni msanii mkubwa sana Jamaica, na sio Jamaica peke yake, mpaka Marekani. Tunazungumzia mtu kama Spice. Unaona? Bado anataka kupenetrate kwenye soko la Uganda, wakina King Saha ameshafanya nao kazi. So I'm sure he's on something.
Sasa on something, si ndio? Sasa hiyo on something unayosema wewe ndio hiki ambacho mimi nakizungumzia kwamba sawa, akiingia kwenye hii battle itamnufaisha. Kunufaisha kivipi? Harmonize asha prove uwezo wake ndani ya Tanzania.
Na wamekubali.
Anatakiwa battle nje. Yaani afike nje, si ndio? Akiendelea kuingilia hizo project zake ni za kimataifa. Tambua Single Again unayosema imeenda kimataifa. Anatakiwa aachie product ambayo itaenda kufikia kwenye level ya Single Again au kukaribia. Umeelewa? Akiendelea ile kuibattle hapa Tanzania kwake itakuwa haina faida yoyote, kwa sababu atakuwa kama ameidump product yake sehemu ambayo haikutakiwa.
True say.
You understand? Na maana ukiniambia okay sawa anaachia No.
Hapo unaenda kama msemaji au?
Sasa wewe unaniambia kwamba achie project zibattle hapa Tanzania. Haya, zikisha battle Tanzania, wenzako washaenda kimataifa wale vya kutosha.
Okay, mimi nasema hivi. Labda nitakaa upande wako hapo kwa Harmonize. Hakuna maturity yoyote iliyotokea hapo au ni vile tu hajaona kama inamfaidisha.
Ndio maturity sasa hiyo maturity inamaanisha mimi ni kwamba umejua maturity ni kutambua, eh?
Hakuna maturity yoyote hapo.
Kutambua kwamba hapa nafanya hichi kwa sababu hii. Lakini ukiwa unafanya tu vitu unalopoka, sio unafanya nini afu havina impact kwako, it means huja mature.
So Rayvanny hapo mtoe kwa sababu sio mambo yake hayo.
Ah, Rayvanny chama Rayvanny nini? Rayvanny pia kachachuka.
Rayvanny sasa ni na Paula ukimpeleka kwenye mapenzi ndo amechachuka, kwenye kazi huko hayuko.
So ndo hivyo bana, tulikuwa tunazungumzia hilo na Sarafina Jerry. Mimi naitwa Ricky, behind the camera anaitwa Lankating. Yeah, bye bye.